بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وأصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إن شاء الله darsi ya leo itakuwa katika safari ya maadamu ya kuelekea kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ya marhalatu linsani yasulfanyo. Leo itakuwa ni tarafu ya alhuquq fi lislam ama ahamiyat alhuquq fi lislam, umuhimu wa haki katika Uislamu. Na katika Uislamu haki ni nyingi na ni muhimu zaidi, na haisulowi muntu Islamu hali na kuinsho katika dunia kwa yana kiingira haki za menziwe kakhsa siku ya kiyama. Mujitu hamdhulmi muntu kula moyo tamtomolela haqiye, lazima kula moyo ikiwa haki ya menziwe niniyo jisaikh pata kidora chiza kiingira haki ya menziwe na jisaikh pata amani duniani na akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadile, inna lirabbika alayka haqqa, mojono haki nawe na nafsiyo inao haki nawe na ahliyo inao haki nawe, fa'ati likulli dhi haqqin haqqahu, mpe kila muntu nayo haki nawe, mtomolele hakiye, mpe hakiye, isikhingile isikhurashe sendre kashikuwa mbele za Mujitu siku ya kiyama, nikakuelela ni sababu yawe kwawe na kuhalikika. Isa alhamdulillah, neema za Mujitu nyingi. Isa insha Allah katika darsi leo sitakulangala haki ya Mujitu ila wanadamu niniyo, haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ummatiye niniyo, haki ya wazele wawili haki yao kwa wana wao niniyo, haki ya muntu Islamu ila Muislamu menziwe niniyo, na haki ya jirani ila jirani menziwe niniyo, na haki ya wana ila wazele wao niniyo, haki ya mke ilu ya mubliwe niniyo, na haki ya mubli ila mkewe niniyo. Insha Allah kila moni darsi yo peke na shitakisfanya zo darsi zo peke, lakini mpenzele kwa ami zote nakisfanya mara moi katika darsi shikameno moi jisa muntu shikasa mara zingine jizakasa la huwa nakuliwala kiskasa makena na kizilata hizo haki hizo. Insha Allah leo ka mukhtasar shtafanyo kila mukulangala hakiye na jisasi ikhtambura na fulisha haki za kila moi insha Allah. Haki ya kanda ya sishtakanzo ni haki ya Mujitu ilu ya watanawe. Neema za Mujitu ni nyingi zaidi zaidi zaina mpomadamu mato, mashikiro, mikono, miru, kuja, neema lamna kalamuna zaina khupona neema nkulu ya Mujitu mpelo Islamu muntu ni neema imani ya la ilaha illa Allah. Isa Mujitu huwajiba kwasi china mshukura na karka neema na karka haki za Mujitu ya mtanawe ni karka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko panzilo ila mpundra pamoja na Saidina Muadh, mambile ewe Muadh, na iwa haki ya Mujitu ila watanawe ninio beshta kanza haki ya Mujitu ila watanawe makishtakinenza inshallah. Mambile na iwa haki ya Mujitu ila watanawe ninio. Saidina Muadh mambile Mujitu na mtume wendiye na iwo mambile muzitena na iwa haki nanko mjibejisu mara tatu nanko kasa jawabu nkulu. Mambile haki ya Mujitu ila watanawe kwa wana maabudila wachiza mshirka isma chintu. Mambile chimaliza na iwa haki ya watana ila Mujitu niniyo. Mambile Mujitu na mtumewe ndiye na iwo. Mambile haki ya Mujitu ya watana ila moja yao ni chiwawo tawa maabudilila Mujitu tawa mshirka kwaye hawaadhibi kuwatila adhabuni chiwaye warashize ibada ya Mujitu subhanahu wa ta'ala saina sulo na ndawa mshirka isma chintu kwawo takhtilowa karka janna Mujitu hawaadhibi hawatiri karka mulo. Isa iyo haki za Mujitu ila watanawe ni kuwa Mujitu mbele na kuwahidua ni yepeke cheza kushirkuwa. Chimaliza ni ibada na tafasira bumu ibada ni niyo. Chimaliza na kushukurua Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ibada Mujitu adile wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Ibada maabudireni Mujitu simshirkeni isma chintu. Na ibada Wanaziwoni mudawa fasirilo hadile ni kila ni inna ya kila chintu hufanyowa cha mujitu hupendo na huelelo radhi upatuwa radhi za mujitu, inawe ni kauli, inawe ni stendro za dhahiri na za ndani, hizo ndio ibada. Kila chintu cha mujitu upendo uwelelo radhi ya stendrozo, inawe ni sala, ni somo, ni sadaka, ni kamurazema, ni kurebaziwovu, ni mtaa mzelewo, ni zote, kila jawabu ya kheri ya mujitu pendo na upatwa radhi za mujitu, hiyo ni ibada. Isa na ibada kamili ni muntu maana ni kwaye namdhulikila mujitu subhanahu wa ta'ala, na kwaye nakamilisha mahabba kwaye nampenda mujitu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya ibada ndio mujitu unzilo kuzimu sabaze, unzilo nti sabaze, ishikizizo mitume, ishikizizo ziwo na mujitu hadile wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, kila chintu na majini na wanadamu mujitu hadisi kwa umba majini wala wanadamu illa kwa sababu ya kunabudila. Na ibada ni chakuja cha roho jisa marungo yanayo chakuja chake, mimba ushukwandala huwa nasulokuja marungo maadamu unzila ka marungo na ruhu, marungo kujaze nizo zasi hujo na hayati ya kalbi zitu ni na hayati ya chakuja cha ruhu yitu ni kumabudira mujitu subhanahu wa ta'ala, ka dhikri, ka sala, ka somo, ka sadaqa, ka takuhisa we muntu maabudira mujitu wanazo dhiki za qalbi na ije na muntu na mtiu mujitu wa umo Karka raha mujitu tutubalani ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, Karka kumdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala qalbi huwa zinakhpata mahaba, zinakhtura, zinakhpata utulivu. Chimaliza na ibada ni sababu ya muntu mujitu kwa subhanahu wa ta'ala nampenda mujitu khupenda ni katika ibada. Hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo kwa mtana wa mtaku chintu chaye humkurubisho zaidi ka mujitu kama zintu zameni fanyizo fardhi hadire, lakini shifanya sunna ndiye matoye haiwone illa mujitu nakpendo, mashikilo hayakasi illa mujitu nakpendo, na mikono ya enri illa mahala mujitu nakpendo, hayadari illa mujitu nakpendo, na milu ya enri illa mahala mujitu nakpendo. Isa na baada ya hapo kumabudira mujitu kufanya kila chintu chitamaridhisha mujitu chimaliza usulowa ni haki ya mujitu ila watanawe kwa wanashukura neema zaina kwa po wachiza kufurila mujitu adile fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfuruna adile ndhukurani minami takindhukura ndhukurani ka amali zinu nami takinjaziliza na shukurani neema za wala sikufurileni. Ni nyingi haki za mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini hizi ndizo zichirangalilo insha Allah. Isa chinenda katika haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema nkulu ya mujitu mtumilo, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rahma nkulu kwa mujitu mtalile moi katika makhluquye, ni kwaye ni mema ka sifa ze, ni mema ka akhlaqi zake, ni mema ka kila jawabu yake. Hadile mrasheni uyu minampa hizo risala yaka nampo nchimrasha jisa sura ntakiingira katika janna. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema nkulu ila wanadamu, kwani mrasheni uyu takhin barsha kila chintu itakinokoro karka kenda karka amulo itakintiro karka janna. Isa shimrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam chiliwanile duniani na akhira. Na mujitu hata hadile qul in kuntum tuhibbuna Allaha, chiwani nampenda mujitu fattabi'uni, rashanimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile kwa rashanimi yuhibbukum Allah, mujitu takinpenda. Isa haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baadi yaye kwa ile risala karkayana kuletu vunanzila tawanyiza mazi Mtume sallallahu alaihi wasallam vunanzila Taif majiwe bishila chitta mpaka milu katika zita za Uhudi bishila halashiza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka minu vunzila. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam dadhaletu kuletu Qur'ani iyo nimpenda hakia ni kwawe nampenda zaidi kwawe nampenda imani ya muntu ikamiliki mpaka kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya wapendo wanawe, zaidi ya wapendo mamaye na wawaye na kila chintu mbele kwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumrasha.
Chimaliza kumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haqiye weka muntu maminilo kwawe na mtia kila jawabu njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo kwawe na faramikila, na kila jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro ini mbovu kwawe na kurebtama nayo na kurebtama kumtia. Hatta taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu shikamanishize na taa ye hadire waman yutii rasula faqad ataa Allah, muntu tamtia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika muntu oyo mtiile mujitu. Chimaliza katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ila umatie ni kwa wanamsalila zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, salli za Mtume fanywa nyingi masiku ya jima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakpekelwa salli nyingi kila muda takhadiro kwa muntu msalla Mtume ghafir lo dhambi ze mujitu humondolela kurba ze shida ze zote kila chintu, na huzida mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu nasulo kwa kharibu na misiku ya kiyama ni uji sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam takfanywa nyingi. Chimaliza insha Allah kila haki hizi zitakizirangala zopeke, lakini hii darsi moja zote insha Allah. Isa haki ya wazere ila wanawao. Haki ya wazere ni muhimu zaidi, ni katika afdali za amali za mujitu pendo zaidi. Mujitu atadiri wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mujitu hukumele chiza kumabudira isma muntu shoko mujitu epeke, wa bil walidaini ihsana, na wazere wawili kuwatenda wema. Wazere kuwatenda wema chiwamo katikao mujitu adire wele mtu mzima ambo walwao wale wantu wazima. Fala taqul lahuma uffin, siwa ambili hata kilma uff kwa darifa jisayo mitu jisije. Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, mudawe takhudhunao kodhi njema kodhi sura tukufurahishwa kukumbuka ihsani za wakhutukilo wakhudibikililo wawenta chilala wazere ntawachilala mpaka wechilala ntawachija mpaka uhakikisha wejire kila zema kufanyilize kila khair wakupendeleze duniani na wachiwa watu wazima mudawa na kuhitajo. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wasqahire kwa dirifa kwa ije. Waqul lahuma qawlan karima, waambile kilma njema njema kudhanao ka kilma sauti ishkizantini ina wana adabu na ihtiramu ila wazereo. Waqul rabbi irhamhuma wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, ufinike kambawa za tawadu, maana dhul kwa wazereo. وقل رب من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، moja wareheme wazereba jisa wanrehmelomi mbaliko chihaba. Isa mujitu ta kurehema nawe Mtume sallallahu alaihi wasallam diwe ni bahari wazere winu wana winu takinwelo bahari, lakini wele chimela mzere ansi iwa nawe maana watakhwelo ansi na iwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile radhi ya mujitu hupatoa kwa wazere wa khwelo radhi, na ghadhabu za mujitu hupatoa ka muntu kwaye mzelewe mghadhabikilile, na lfungulo la janna lako limo ntini ya santi ya mamo. Na wazere ni muhimu kwawe na kuwatia ni katika haki yao, kwa ihtirama ka ihtiramu kudhanao, kuwatendera kila mema, kwawe na kuwalisha muda na tahajo watu wazima wao na khutahaja kwawe na kuwasimamia na kuwalisha ni haki yao, sio kulomba. Kwawe na kuwarombera dua na kuwarombera ni haki yao, kwawe na kushikamanisha chizazi na chizazi chao na wantu ahli zao, kila chintu kwa wana kuwapenda ni haki yao, kwa kirima wenza wao waliko wazere wafile muntu khadira kwa ila bari wazelewe hata hali wafilo naam ukhadira kwa na kuwarombera dua na kuwatomola sadaqa na kufanyiza jabu za khairi chimaliza na kushikamanisha chizazi na kwa kirima wenza wao. Ndio muntu utakuwa watile wazelewe takuwa ni duniani na akhira. Isa haki ya muntu islamu ila islamu menziwe. Waislamu ni nru, ni kama numba iwashila majiwe, ijiwe ichondoka yingine upotera, zote hushikamana, maana lazima kurahmana. Innama almu'minuna ikhwa, mujitadire ni nru ka uislamu. Islamu ifanyize ila islamu menziwe haki zi isa nru islamu.
Na haki naye nayo haki nini ni kumpenda, haki ni chimona kwa anafanya jambo mbovu kumpa nasiha, haki ni chiwawe mmene uislamu menzi umo katika kurba kwawe na msaida, chiwawe mmene umo katika ibu jawabu mbovu kwawe na mistira, kuwawe chiwaye ni islamu menziwo ni jirani kwawe na mihtirama zaidi, chiwawe na kuhitaja kakila ndila kwawe na msaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile haki islamu ila islamu menziwe ni ntano, kuwawe na kujiba salamu, chukhupa salamu ye chukhupa khupa ni sunna, we kumjiba huwa ni wajibu. Chiwa haki ya pili kuwaye chiwaye maridhi ni haki ye kenda kumziarata. Na haki ya tatu chiwaye turubile chintu kako kwawe na mjiba ambo chiwaye khuvilile ambo khubigile khubishe marti ambo khuvilile chintu kwawe na mjiba yo da'wa yake. Na chiwaye hiyo ni haki ya tatu. Na haki yane chiwaye shumire kuwawe na ambila yarhamukallah, chiwaye alhamdulillah. Chimaliza haki ya tano ni kuwawe na kurasha janaza ye mudaita kufo. Hiyo ni haki ya mtu Islamu na ni nyingi insha Allah shitakizilangala kisifungule cha sura. Isa haki ya jirani ila jirani menzibe. Islamu ipele muhimu zaidi jirani ila jirani menzibe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Ni hadithi muttafaqun alayha. Adile Jibrili ntakulata ntakuzula kwa na kunwassa tarafa jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile hatta ndhanile kwa takuwa na kiingilia katika dahari yaka takuwa itakudahalishwa maana pesa za ambo yuzintu za mtakulato na itakuwamo katika dahari. Ni muhimu zaidi muntu jirani ila haki na haki ila jirani menziwe. Yakandra nini haki jirani ila jirani menziwe kumayen chimona kwa aina manzili za kasalamu chiwaye khadiri jirani kwawe na kenda mziarata chiwaye impete msiba kuwawe na kenda mziarata kama impete msiba kuwawe na kenda kumziarata taazia hiyo ambo ije kantanaye chiwaye ni nakhtahaja chintu mathali filila kwawe na kwa saidata kwa pelekela kuja kwa ije ni kudadharata. Chimala haki jirani chiwawe wene ibuye chizamfashira kumistira ibuye. Chimaliza haki jirani ila jirani menzibe ni kwawe na msawaratira udhia wake suo lero kufanyiza khadara na khafakatana mambila uyu na mshtakaka hapa na mshtakaka uje moi karka wanazioni waliko moi karka maimamu hadila shikaranta karka numba shikaranto moi jirani iluke waliko baada wakati miaka 20 siku moja mvilile ile kake nyumbani jisi o imamu oyo mtu wa ilu ishikileke imamu ntini mene nyumbani kake inakuvuya mambile yai kanaambila kwa kaka inakuvuya mambile muda miaka 20 inakuvuya misikusula khudha miaka 20 adeshiweka baldi tushiyela chitawanya chiyela ntile kwa mina khudha nakhpata madhambi lero si dakha 20 tu jirani shqadaratu nafanya chintu kapapo chiko tayari kama nimbigira polisi kama si chinambigira mtanda kama chinamfanya ni hatari siwa sura. Na haki ya jirani ni sura uleto mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo ni kwa nikhpana hadia muntu kwaye khpana na hadia pana nani Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo uzidisha mahaba. Na jirani chiwaye khulonzele haja chintu kwawe nampa masali khulonzele deni khulonzele chintu kwawe na kudadhalata kumpa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile khairul jirani inda Allahi khairuhum lijarihi, jirani ujibora na daraja kama mujitu ni ujibora ka jirani uje jirani humpendo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile haingili katika janna muntu jirani haingili amanini na dibuze shabe jirani na kudibika nawe tu kila mara namdiba dibu lamna kalamuna namdiba haingili janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo isa haki ni nyingi hizo nazo sitakizilangala insha Allah. Ni muhimu zaidi mtu kudora haki za jirani, ni hatari zaidi. Hata waliko kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wambile ya Rasulullah, uko muke moi Masiku mazima maabudira mujitu muntu mzima huwa nakhfunga mara nyingi wa muntu nakhfunga masiku na maabudira mujitu, lakini limile ni lwovu kajiraniye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile oyo ni muke wa muloni kakhsa amaliza zimsaidi akhlaqi sura, akhlaqi njema, tabia njema ndizo peleka wantu jannani. Isa chiwaye muntu limile ni lwovu khansa na jirani ni khatari. Jirani chiwaye ni muntu kafiri na haki moi nawe ya ujirani. Chiwa jirani ni islamu na haki mbili kako, haki ya ujirani na haki ya kuwaye ni islamu. Jirani chiwaye ni nruo zarene nawe nazo haki tatu, na haki ya kanda ya jirani na haki ya pili ya uislamu na haki ya tatu ya ujirani. Ni muhimu zaidi mtu kuhafidha na kila moi jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri fa'ati likulli dhi haqqin haqqahu, kila moi mpe haki sendeka khingira shingoni siku ya kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku hiyo mali infi wana wa infi kila chintu illa muntu qalbi salim enzero ntamingila uyu haki ntamingila uyu na ntaimo mibushi ntaimo ije kulana na jirani kwa mi jirani uskodhi naye ni khatari nkulu. Kuruda muntu kamujitu subhanahu wa ta'ala mtia mujitu mara leo na kulala kesho jiza kuondoka rombana na radhi chiwawele lene naye mujitu kusameha. Isa haki ya maana ila mzelewe niniyo? Haki ya maana ila mzelewe ni kumlisha, ni haki kwa namlisha nafaka yake, chakujache skula ze kila chintu che mnangala nini sio kwa namnomba nini haki mujitu mpero chimaliza kumtalila mama msura, mama takuondokota mkorsho tarbia sura ya Kiislamu kwa mama mzele na mamurasala na mamura na mbarsha jabu za kheri na namtalila ina isura ni katika hakiye na numake kumbarsha Qur'ani kumpeleka kwa ina kubarshowa diniye zintu za fardhi zake utahajo zote kwa ina kenda mbarsha ni hakiye chibasha hakiye siku ya kiyama. Mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kullukum ra'in na kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila moi pela chintu kudora na kila moi takuzoa chintu chaye pela kudora kuhafidha mbele za mujitu takuzoa chiwaye dhiishize haki hiyo nawe siku ya kiyama mujitu takhudhiisha. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu nimamini mujitu, qu anfusakum, okorani nafsi zinu, wa ahlikum nara, na ahli zinu waokoreni na mulo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mujitu takuwa namuza kila moi mas'uli ya impero tamuza siku ya kiyama chiwabe sula hafidha nawe hafidhika ambo basha haki ya wantu nawe halikika siku ya kiyama. Haki ya muke ila mubliwe, haki ya muke ila mubliwe zikola mnambili. Ya kandra ni ya pesa, mahari, mahariye ni hakiye siwo khulomba. Ya pili iyo jisa ipatanilila mahariye ni hakiye na haki kamba hata sindare marungo ya kabla awe kumpa mahari ni lazima kumpa hakiye. Haki yake ya pili ni kwawe namlisha na mmeka jisa sura kwa na mahala ya kuinsha ni hakiye kwawe na mmeka chiwaye umu katika taa na khkasa taa ya mubliwe kila chintu na haki kwawe namlisha kwawe nammeka mahala sura na mhafidha kila chintu. Haki kanda ni ya malia, ya pili siwo ya pesa, ya pili ni uadli. Mathali chiwaye ni muke zaidi ya moi kwawe nakfanya adli na nakfanyo ka qisma yako jisawe ndo hapa na jisawe ndo hapa, chimaliza haki yake ya muke kwawe na kuinsha naye bilmarufi kazema, so kwawe namtanda namfanya namkhiza namnini kila chintu namfanyiriza kama adhabu numba siwa hakiye. Chimaliza hakiye chizamfanyiriza madhara ya kumdiba kumbiga mfanya kila chintu siwa hakiye na takuzoa mbele za mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadieni bora mubli bora na usharafuka mujitu ni uje bora kamukewe na ahliye, oyo ndiye bora. Khairukum khairukum li ahlihi, hadile bora yenu ni bora ka ahliye, nami ni bora zaidi ka ahliya kolkoni. Na mujitu subhanahu wa ta'ala die liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, hadire uje menye nafasi na tomole kadri ya nafasi ya umpochi wawe na nafasi sura simdhulishe mekanti na mujitu mpelo haba kadri ya takhaye naye na tomole ya mujitu mpelo.
Na Mujitu atahadiri askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, hadire wawekeni mahala yani nakhkalanto level zani ukalanto nani wainshiseni jisiyo. Chimaliza na Allah subhanahu wa ta'ala hadire lazima maana yakhkalanto nao kazema naye muke na haki nawe jisawe na haki naye chiwawe na sulaye khunukila miski kwaye nakhkalanta nawe jisa sura khufanyize sura we nawe mfanyize mema ndio nawe takhpato zema. Kasa Mujitu subhanahu wa ta'ala di wala hunna nao wanayo mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, nao wanayo khufanyilizowa jisawo wana weta kulindokao zema nao wana haki kwa khufanyiliza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam istawsu bin nisa'i khaira, isa yomuke khupikira ni karka ni hurma na khutendera zema na khutendera khurangalawana ni hurma na khutendera zema, sio sharti karka hakize. No antu mara lero mimi mlasile mukewa kaksa hampikiri muke oyo amfanyirizi ni karka hurma na ni zema na huzidisha mahaba na huzidisho karka numba. Ni sura wa muke chiwaye mfanyirize mublibe atilishiro kazini fanyizo kila chintu baadi yaye kuya maskini ile numbani mfanyirize sura kuja sura takuzida kumpenda takuzida kumrahma takuzida mahaba katika numba hiyo, na mujitu takuzidisha rahma katika numba hiyo. Na kila mtu wachiheshmana nawe mubli chimheshma na itakhuheshma muke chimheshma na itakhuheshma. Haki ya tatu ya akhir insha Allah yastakurangalo ni haki ya mubli ila mukewe. Nazo ni katika haki muhimu nayo ya muke ni katika sababu za hingililo katika janna. Hingililo ni muhimu kulu zaidi. Haki ya mubli ila mukewe yakandra mbele ni kwaye na mtia umo katika taa yake kwaye chimamura jawabu nakfanya chimreba jawabu na kurebtama silawe chiza kulawa katika chilawa huwa nakhpata laana za malaika mpaka chiruda. Kwaye namtia mujitu na mubli naye sulowa kwa na kuwafiqana katartibu siwe tu kwa na mila nzitu mara chintu mape muhimu mahala ya dini mahala chintu mape cha khairi chiona ni jawabu mbovu mrebe, lakini chiona ni jawabu ya khairi na kenda nafanya ziara kuziara tawazelewe na kenda nafanya kuziara ahliye tena kuita isma madara kwa we na msaida kwa nakhpata kwa wela wazerewe bari sikumi kwa wazerewe sikumi hata taka ile simfanya ansi kwa wazerewe sulo kwa we namfikirila naye jisa mujitu kwa nakhpata rahma za mujitu wa mkeo. Muke ni wajibu kumtia mubliwe kayaye tamamurum kajabu ya khairi illa ichiwayo ni kumansa mujitu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kumtii madamu chiwawe na maansa mujitu. Chimaliza haki ya mubli ila mukewe chiwaye nakhsula kulala naye jimai ni haqiye kwawe na kudadala taka himahima huwa ina mistira na jawabu mbovu ina mistira kwa ina kadafanya zina ina mistira kwa ina na kulangala wakindilani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam de muntu chiwaye tamanile chintu fakata numbani kako nayo chintu cha halali mujitu khutila baraka hapo illa muke mudaina uhedhi ukhadira kumiliza mubliwe kwa yeye ntaku ije mabena surati warukba chidukuni hata magonjoni chiza kumdara hapo ambo mudaina usomu ambo chiwanika maradhi tana khadira bilkulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire chiwa mubli mvilile mkewe kwaye chilini kake hadire chiwaye milize ize kulana naye kwaye kumpa yo hakiye hadire malaika humlaana mpaka chondoka. Chimaliza ni haki ya mubli ila mukewe kuwaye chizamingiza katika numba ye muntu waye humkahato muntu waye humkiriho hampendi ni haki yewe katika numba iyo chizamnetera muntu oyo ni haki so lazima kumlazimisha mpaka kwaye na kulana mbona kiriha na kudirifa si sura ni haki kwa wewe tunafanya jambo hiyo. Haki ya mubli ila mukewe ni muke chizafunga saumu ya sunna illa kaidhniye chizafunga illa kaidhni ikhtara idhni kwa aina sura kufunga somo za sunna jadile na chiza kulawa katika numba illa ka idhni ya mubliwe.
Ni muhimu zaidi na kuinsha naye haki ya mubli ila mukewe ni muke kwaye na kuinsha naye kazema kamaaruf limil sura muke nasulo daraja sura kamujitu limile kilhafidha kamubliwe nasulo mahaba ya mubliwe limile kilhafidha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukumaliza ka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya muke mfanyirizo muke sahali kingira katika janna ni zintu izi stano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zintu haki izi ndizo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam muke chisala sala zintano na shifunga mwezi wa Ramadhani ya pili na chihafidha farjia chiza kitumila ka ndila ya haramu na chimtia mubliwe hadire chifanya zintu izi zinne. Qila laha dukhuli aljannata min ayi abwabi aljannati shi'ti, hadire takambiluwa ingila katika janna talla mnango wa janna wawe nakhsulo fanya ingilila lazima muke chiwaye nakhsula janna na mtii mubliwe taa ya mubli ndiyo sababu ya mubli ya muke kingilila katika janna chiza chiwaye na maansa mubli mara ikumelela sababu ya kingila katika mulo waliyadhu billah. Mujitu nashfanya wantu kila moyo tampo haqiye, mujitu nashfanya wantu watakhkasu jabu za khairi watakhtumikirona watakhkasu jabu za shari watakipukano nazo insha Allah. Langala kila haki yawe alikushfanya inenza kufanya na katika haki izawe kasizo chiwe walikuwa kufanya tashfanya dadhara takfanya insha Allah. Mujitu chinga garabuni wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.